Mimi ndio naongea kwa mitandao ya kijamii. Ukipata maneno yangu hapo ndio sasa ndio utajua mimi ni nani. Lakini kwa sasa hivi sasa umeniona sura, lakini ile sura naenda kupata hapo, napata kofia kubwa ya ule mzee wetu tulikuwa tunamuita Agwambo Jakom jina nyingine. Sasa nikuje mambo ya Mukuru kwa Reuben. Mambo ya Mukuru kwa Reuben, sisi tu ndio tulianzisha hii mambo ya bunge la mwananchi Mukuru kwa Reuben. Kwa hivyo mimi niko na furaha kubwa sana, hata kama ningekuwa na kuku, kama ningekuwa na ng'ombe, kama ningekuwa na nini, mimi ningewachinjia hiyo ng'ombe mkule, kwa sababu mimi nikiangalia kutoka pale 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 pale, maji ni watu wamejaa hivi, watu wamejaa hivi, watu wamejaa hivi, mpaka mimi naangalia mpaka saa zingine mahali mimi nalala, mimi nafurahia nanga sana. Mimi nasema mimi ni ule MZEE Machungwa, tumeleta kitu naitwa bunge la mwananchi Mukuru kwa Reuben. Kwa hivyo mandugu zetu wale mlikuwa na wasiwasi ya kwamba ati hapa kuna wale wanakuja kuleta kasese, mimi hiyo maneno nimemaliza na within 2 hours. Tulikuwa kwa OCS akatupea kibali, tulikuwa kwa chief, chief anataka kukuja hapa. Kwa hivyo watu wa Mukuru kwa Reuben, popote huko, kaa chini, fikiria, anza kujipigia makofi, kwa maana si ajabu hivyo unaleta watu wengi wengi namna hii wanakuangalia namna hii, atisemekana ati nini nini na namna gani. Kwa hivyo hii tunaita Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi.